Majaji sita wa mahakama ya juu walifika mbele ya mahakama dakika chache baada ya saa 5 asubuhi, kimya mahakamani kikitangulia ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kuhusu uchaguzi na masuala ya demokrasia.
The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and a strict adherence to the rule of law, and above all, the fear of God.
Maraga akifuatiliza kwa kutangaza misingi ya uamuzi wao iliyohusisha kutathmini iwapo uchaguzi wa urais uliandaliwa kwa uaminifu kwa kuzingatia sheria za uchaguzi, IEBC ikipata kichapo.
The first respondent failed, neglected, or refused to conduct the presidential election in a manner consistent with the dictates of the Constitution and inter alia the Elections Act, Chapter 7 of the laws of Kenya.
Wakati kesi ikisikilizwa, mawakili wa Raila Odinga waliwashawishi majaji kwamba fomu za kutangaza matokeo katika vituo vya kupigia kura na maeneo bunge zilikuwa na hitilafu si haba, ingawa mawakili wa IEBC na Uhuru Kenyatta walitetea makosa hayo kama yasiyoathiri matokeo ya uchaguzi, majaji wakawa wameshawishika.
The court was satisfied that the first respondent committed irregularities and illegalities inter alia in the transmission of results, particulars and the substance of which will be given in the detailed and reasoned judgment of the court.
Na hapo uchaguzi wa urais ukafutiliwa mbali, Rais Uhuru Kenyatta akipoteza hadhi yake ya kuwa rais mteule, taifa likitakiwa kujiandaa kwa marudio ya uchaguzi.
That the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Rais Kenyatta aliyekuwa mmoja wa washtakiwa katika kesi hiyo, hata hivyo alipatikana bila hatia.
The court, however, found no evidence of misconduct on the part of the third respondent.
Majaji wanne walioafikia uamuzi huo sasa wanatarajiwa kuwasilisha uamuzi wao kamili kwa umma katika muda wa majuma matatu yajayo. Kwa sasa Wakenya wakisalia na uamuzi wa mapema.
Election is not an event. It is a process from the beginning to the end. We will, I believe, be able to demonstrate why we reached our conclusion that taking the totality of the entire exercise, we were satisfied that the election was not conducted in accordance with the dictates of the Constitution.
Na basi Wakenya hawana budi kurejea kwenye debe kwa muda wa siku 60 zijazo ili kufanya jukumu ambalo IEBC lazima ihakikishe kwamba linawiana na sheria za uchaguzi sawia na katiba. Sam Gituku, Citizen Nipashe, kutoka Mahakama ya Juu, Nairobi.